Na tukielekea Kitale ni kwamba kupigwa marufuku kwa shughuli za mnada wa mifugo kutokana na tandavu ya COVID-19 kumeathiri pakubwa uchumi katika maeneo ya wafugaji, huku wakikosa pesa za kukidhi mahitaji ya kimsingi. Ni kwa sababu hiyo muungano wa magavana kaskazini mwa bonde la Ufa NOREB wameondoa marufuku hiyo na kufungua masoko yote ya mifugo. Collins Shitiabayi anaarifu zaidi.
Wakazi wengi kaskazini mwa bonde la Ufa wanategemea mifugo kama uti wa mgongo kiuchumi. Lakini tangu tandavu ya COVID-19 kuingia humu nchini, maisha hayajakuwa rahisi kwao. Serikali ilipiga marufuku biashara ya mifugo na kufunga masoko yote katika mikakati ya kukabili msambao wa COVID-19. Lakini magavana kutoka kaskazini mwa bonde la Ufa sasa wameondoa marufuku hiyo na kuwawezesha wafugaji kuuza mifugo sokoni, japo kutilia maanani masharti ya Wizara ya Afya. Ni taarifa ambayo wafugaji wamesubiri tangu mwezi Aprili mwaka huu.
Tunataka kuomba wale wachuruzi na pia wale wasafirishaji wa mifugo kuanzia sehemu moja mpaka nyingine kwa soko waweze kutilia maanani.
Sisi tutawezesha hizo market days zifunguke, tupeane orodha ya matarehe katika critical areas ili wanunuzi kutoka sehemu zote za nchi waweze kuja pale na kununua mifugo.
Kabisa kwamba especially mahali ninatoka, 75% of the economy of my county inategemea mifugo, kina kuku na mayai mpaka ng'ombe na
Ndio kauli ya magavana Jackson Mandago wa Uasin Gishu, Josphat Nanok wa Turkana na John Lonyangapuo wa Pokot Magharibi. Wanasema ni hatua inayolenga kusisimua upya uchumi wa eneo hili kipindi hiki ambapo taifa linajizatiti kufufua uchumi na pia kuweka mikakati ya kukabili COVID-19.
imagine tangu mwezi wa tatu hatujauza ng'ombe vizuri sana. You can imagine ile njaa imetawala kwa boma.
Pia kuna wale wanasafirisha mifugo kuanzia hapa mpaka kwenda Nairobi, wengine kutoka hapa kwenda Eldoret, wengine kutoka Baringo kuleta kwenda Bungoma na sehemu zote.
Mwenyeji wao gavana wa kaunti ya Trans Nzoia Patrick Khaemba anasema kaunti yake pia inazidi kuathirika kiuchumi, huku akihoji kuwa huenda kilimo cha mahindi kikasambaratika nchini iwapo mapendekezo ya ripoti ya jopo kazi iliyoteuliwa na Rais Uhuru Kenyatta kushughulikia mahangaiko ya wakulima haitatekelezwa.
Kitu ambacho hakijatufurahisha ni kwamba tangu tupeane report hatujaelezwa imefikia kiwango gani serikalini.
Kufunguliwa kwa masoko katika eneo hili kumewapa matumaini ya kiuchumi wakazi wa eneo hili, japo magavana wametakiwa kuweka mikakati ya kutosha kuhusiana na msambao wa virusi vya korona katika eneo hili. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.